Na Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Allah ni kipenzi wa wale walioamini, waumini ambao wanawatoa watu katika dhulmati, katika upotevu na kuwapeleka katika nuru ya Allah tabaraka wa taala. Na waliokufuru kipenzi chao ni mashaitani, vipenzi vyao ni mashaitani, ambao hao mashaitani huwatoa watu katika nuru ya Allah tabaraka wa taala na kuwapeleka katika upotevu. Allah akasema hao ni watu wa motoni, na humo motoni watakaa milele. Ndugu zangu, leo asubuhi ukitaka kujua kwamba hata hao makafiri ambao vipenzi vyao ni mashaitani wanawapoteza watu kupitia kimali. Leo asubuhi nimeangalia YouTube, kuna mtu mmoja anajiita nabii, nabii mkuu. Nabii mkuu anawavuta wasanii kidogo kidogo, kisha mchukua mkali wenu, anaanza kuwachukua wasanii mdogo mdogo, kidogo kidogo, anawameza wasanii wenyewe. Ule mkali wenu kaenda pale kaombewa, sasa hivi ni mtoto wa huyo nabii mkuu na kapewa gari. Yaani kama wewe ni mtu ambaye unajulikana, ukatoka kwenye dini yako ya Kiislamu kaenda pale unaombewa, unapewa gari. Anawavuta kimali watu, anawapa magari. Na leo siku hizi watu wanavyopenda mali, basi ndo wanaingia moja kwa moja, wanazama ndani, wanawatoa watu katika nuru na kuwapeleka watu katika dhulma. Na mkali wenu ni Muislamu, anatolewa kwenye nuru, make nuru ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Mkali wenu anaanza kutolewa kwenye nuru ya Allah, anaingia kwenye ukafiri. Ndugu zangu Waislamu, tunapotea huku nuru ya Allah tabaraka wa taala, lakini kwa sababu Allah tabaraka wa taala kishahidi, Allah subhanahu wa taala kishahidi kwamba ataitimiza nuru yake. Allah anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimu nur walau kariha alkafirun. Allah anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi, wanataka kuzima nuru ya nani? Ya Allah, biafwahihim, kwa vinywa vyao. Wallahu mutimu nur, na yeye Allah ataitimiza nuru yake, walau kariha alkafirun, na hata kama atakasirika makafiri, lakini Allah ataitimiza nuru yake. Allah ataitimiza nuru yake. Ndugu zangu katika imani, na hao Waislamu wanaokwenda kuombewa kwa manabii feki wajue ya kwamba ni makosa, si vizuri, wakati mnabii wa mwisho ni Nabii Muhammad. Hao wengine fatakumbo tu, hao wengine fatakumbo, lakini nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa dalili Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Quran, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina wa kana Allahu bikulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kana Muhammad, huyu Muhammad, aba ahadin, si baba wa yoyote, min rijalikum, katika waume zenu, walakin rasulullahi, lakini huyu ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyina, na ni mwisho wa manabii, wa kana Allahu bikulli shay'in alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kujua na ni mwenye ilmu.